Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli muda si mrefu ametoka kulihutubia taifa na kupitia vyombo vya habari alikuwa anaongea, anasema kwamba wagonjwa wa corona Tanzania wamefikia 12, 4 ni raia wa nje na 8 wakiwa raia wa Tanzania. Kwa bahati nzuri wote wanaendelea vizuri, hatuna kifo, na hata mgonjwa wa kwanza wa corona ambaye anafahamika kama Isabela kutokea Arusha amepimwa na kukutwa na negative. Mgonjwa wa kwanza wa corona sasa hivi amepona na wengine wakiendelea na matibabu, na idadi ya Watanzania imeongezeka. Sasa hivi tuna Watanzania 8 ambao wana virusi vya corona ila wapo hospitalini wakiendelea na matibabu, na tumeona mgonjwa wa kwanza sasa hivi amepona. Lakini pia Rais Magufuli amesisitiza watu kufanya kazi, kuendelea na shughuli zingine za kilimo na shughuli zingine za kujenga uchumi na kuondoa ile hofu ya corona. Inachotakiwa kufanya ni watu kujikinga na kuchukua tahadhari zote za kujikinga na corona, kunawa mikono kwa maji kwa kutumia sabuni ama sanitizer, kuepuka misongamano, na kila mtu anapaswa kuchukua tahadhari hii ili kuendelea kujikinga na ugonjwa wa corona, kwa sababu maambukizi bado yanaendelea, na tumeona tulikuwa tuna wagonjwa 7, sasa hivi wako 12, japokuwa anaendelea na matibabu, lakini pia tunapaswa kuchukua tahadhari.